Kwa majina naitwa Dafrosa Luago, team captain TAMISEMI Queens. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yanaendelea vizuri, lakini pili tunashukuru uongozi wa ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mama Angela Kairuki. Kiukweli wanatusapoti sana, tunaendelea na maandalizi yote chini ya viongozi wetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Okay. Labda mashindano yaliyopita ya kimataifa ambayo mlikwenda kushiriki, mlichoambulia ni kupata zawadi za mtu mmoja mmoja. Labda sasa hivi mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnarudi na vikombe?
Kwanza kabisa kiukweli tulishika nafasi ya 4 mwaka jana tulienda kushiriki mashindano ya East Africa. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga vizuri. Zile changamoto, yale makosa tuliyoyafanya kwenye kipindi kilichopita tumerekebisha. Kwa hiyo makocha wetu nadhani wametufundisha vizuri, tumeelewa vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua kombe la East Africa kwa mwaka huu.
Labda unahisi sababu zilikuwa ni nini sasa ambazo zilipelekea nyinyi kutokurudi na vikombe?
Sababu kubwa ilikuwa ni ugeni. Sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki haya mashindano ya East Africa. Timu ya TAMISEMI ilikuwa inashiriki ligi tu zilizopo humu ndani na mashindano ya kombe la Muungano. Kwa hiyo ugeni umetusababisha tukashika nafasi hiyo tulioshika. Lakini kwa sasa tunaamini kwa mazoezi tuliyofanya tunaweza kuchukua kombe la East Africa.
Labda ni vitu gani hasa ambavyo mliviona vina kama mapungufu na mlitamani viongozi wa TAMISEMI lakini pia kwa serikali na chama cha au namaanisha shirikisho la mpira wa pete liweze kuvishughulikia?
Asante. Viko vitu vingi. Kikubwa tunaomba viongozi wetu kwamba kwanza ofisi ya Rais TAMISEMI siku zote huwa tunachukua wachezaji kutoka nje ya ofisi, tunachukua wachezaji kutoka mikoa mbalimbali. Tunaomba viongozi wetu waendelee kuchukua wachezaji kutoka mbalimbali, tuinue vipaji vipya ili tunapoenda kushindana huko tuwe na watoto wanaojua netiboli inachezwaje, sheria zake zote. Watoto waanzie kufundisha kuanzia chini, kuanzia shule za misingi na sekondari.
Kidongo Arena ipo Chinangali. Chinangali karibu na mtaa wa Hijira. Kuna ambao wanatoka Chamwino, kuna ambao wanatoka Chang'ombe, kuna ambao wanatoka Area A, kuna ambao wanatoka Nkuhungu, kuna ambao wanatoka Chinangali West. Wote ni rahisi kufika hapa Kidongo Arena. Ambaye anatoka Chamwino, mitaa ya shuleni, hapa ni rahisi kufika, kwa maana ukiwa umefika karibu tu na shule ya msingi Chamwino au mtaa wa Mashine Tatu, ni rahisi sana kufika hapa, kwa maana ukiulizia tu unafika kwa urahisi. Ambao wanatoka Nkuhungu, Nkuhungu imegawanyika katika sehemu kadhaa, lakini ambao wanatoka Nkuhungu, sehemu ya makaburi ya Hijira ni maarufu, panajulikana. Ukifika tu karibu na makaburi ya Hijira ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kwa hiyo hata kama unakutana na mtu ukimuuliza kama Kidongo Arena iko sehemu gani, ni rahisi kukuelekeza na kufika hapo Kidongo Arena. Kidongo Arena tunatoa huduma mojawapo ni ya vinywaji ndani ya banda. Ingawa tunauza, lakini tunamrahisishia mteja wetu kupata kinywaji au akiwa anaangalia mpira. Kinywaji chochote ambacho anakuwa anahitaji, tofauti vinywaji vya chupa na vilevi ndo ambavyo humu hatuuzi. Lakini vinywaji vingine vyote vya vikopo ina maana tunauza humu ndani, kwa maana ya soda soda, za take away zote tunauza. Lakini kuna bubble gum. Tofauti na hapo Kidongo Arena tuna muda sio mrefu tutawekea pia na wifi, kutakuwa kuna free wifi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anacheki game atakuwa anaendelea kucheki matokeo kupitia kwenye simu, kufanyaje. Kwa hiyo tunashukuru, tunaenda vizuri, tutawekea hiyo vitu wateja wetu. Hali ya usalama sio mbaya, kwa maana kuna watu wanakuja na pikipiki zao, kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki hapo nje, wengine wanakuja na basikeli zao wanapaki hapo nje. Kwa hiyo kuna mtu wetu maalum ambaye kama ni pikipiki zote ambazo zinakuja hapo huwa zinafika hapo, zinawekwa kwa utaratibu, na kuna mtu ambaye huwa anatuchekia kwa ajili ya kuzingatia usalama ili isije ikapotea chombo cha mtu yeye akiwa anaangalia mpira.